Kwa hapa tuna ng'ombe ambao ni kama unavyoona ni mchanganyiko wa damu za Borani na Friesian. Ndio ng'ombe wametawala hapa, ambao Friesian ni ng'ombe wa maziwa, Borani ni ng'ombe wa asili. Hawa ng'ombe wetu huwa wanaenda kuchungwa machungani kuanzia asubuhi saa 1:30, lakini saa 6 wanarudishwa hapa kwa ajili ya mapumziko. Akishatoka kwenye mapumziko anaingia kwenye chumba cha kukamulia. Akiingia pale tunamfunga na kamba ili atulie, asije akamuumiza mkamuaji, na mkamuaji pia aweze kukamua vizuri bila wasiwasi ya kwamba atapigwa mateke na ng'ombe. Hapo hapo pia kwenye kumsababisha ng'ombe atulie ili akamuliwe, anaongezewa na pumba. Ng'ombe anakuwa ametulia kabisa, anakula pumba na anakamuliwa. Wakati huo mkamuaji anakuwa ashaandaa maji ya vuguvugu, anasafisha kile kiwele kinakuwa safi ili kuweza kukamua maziwa ambayo ni safi. Akimaliza hapo anaanza kazi yake ya anasafisha kiwele, anapaka na mafuta ya kukamulia ili kuzuia kwamba kile kiwele kisije kikachubuka wakati anakamua, au urahisi wa kukamua kwa kile kiwele. Kwa hiyo anakipaka mafuta kumrahisishia kukamua na vile vile kuzuia kile kiwele kisije kikapata vidonda wakati anakamua. Akitoka baada ya kukamua, yule mkamuaji wetu atakuja hapa, anachukua maziwa yake, tunachukua uzito kujua kwamba kwa uzito kwamba ni tumepata lita ngapi za maziwa kwa kg. Mizani yetu hapa inatumia uzito. Kwa hiyo unapima kilo ngapi, kama ni kilo 1 lita 1 napima hapo. Akipima maziwa anachujwa, anawekwa kwenye tanki. Maziwa akishawekwa kwenye tanki yanakuwa tayari kwa kusambazwa, ambao tayari tunasambaza kupeleka kwenye kiwanda TDCU yanapelekwa, lakini mengine pia tuna wateja wa karibu ambao wanakuja kuchukua maziwa hapa moja kwa moja kwa ajili ya uchakataji wa maziwa au matumizi mengine yanayoendelea.